Parapanda imewakuta.
Kaka, habari?
Safi tu hali.
Safi, habari za jioni hii bwana. Bwana, uko live hapa ndani ya Bongo FM, niko Ming'itu pamoja na Twalibu Mua.
Naam, naam, naam.
Mada ambayo iko mezani hapa ni namna ambavyo wachezaji wazawa, washambuliaji wazawa wale wanaocheza katika eneo la ushambuliaji pale, tunazungumzia shilingi 9, kwamba wameonekana kusuasua sana katika kuwania kiatu cha mfungaji bora. Wewe kama mchezaji wa zamani ambaye ulikuwa unacheza katika nafasi hiyo na una rekodi nzuri ya kumaliza na bao 20, hawa vijana siku hizi wapi wanapokwama?
Kwa sasa hivi mpira una ushindani mkubwa na watu wamewekeza vya kutosha, lazima upinzani uwepo. Wachezaji wa nje nao wanaleta ushindani mkubwa, na sisi lazima tulete ushindani ili tupate nafasi kwa mfungaji bora, wachezaji bora, magolikipa bora. Sasa sababu vingi vinafanya usajili, vinawekeza hela ya kutosha, sababu usipowekeza basi matokeo yako lazima yatakuwa mabaya.
Na kwa upande sasa wa uchezaji, hata nyie mwanzo mlikuwa soka lijawekezwa kwa kiasi hicho, hakuna wachezaji wageni kwa kiasi hicho, lakini nyie wazawa mlikuwa mnafunga bao 20. Sasa hivi pia hata wachezaji wazawa nao wanapata pesa, sio kwamba wapati pesa, wanapata pesa tofauti na ilivyokuwa kwa upande wenu. Unahisi pesa pia ndizo zinazowafanya washindwe kufikia haya malengo au ni kitu gani?
Hapana, sio tabia kweli, wanapata pesa, lakini sasa moyo na kujituma, lazima vijana wajitume na wajitoe kweli kwenye mafanikio. Bila kujituma na kujitoa kweli kweli, huwezi kupata mafanikio. Kweli vijana wanapata hela, lakini wasibike, waendelee, kwa sababu umri wao usu sio lazima ucheze Tanzania, hata nje ya Tanzania wanaweza kucheza. Mimi natoa ushauri kwa vijana wetu wajitunze na wajitume zaidi kwenye timu zao, vilabu vyao, wapate zaidi wanaopata kuliko hayo waliokuwa nayo, yazidi zaidi ya hayo waliokuwa nayo.
Sawa. Na chama lako bwana limeshuka daraja baada ya kupanda, una neno gani labda la kuambia chama lako la Mtibwa?
Mtibwa imeshuka, tunasema tulikosea, tumepanda lakini tulikosea. Mimi naamini kwamba tulikosea, na hapa sio kwa kulaumiana tena, takiwa tukae tujipange, tunajua tunafanyaje. Championship ni ngumu, tujipange upya, tupapatue na tuhangaike na timu. Uwezo kama utakuwepo, tuirudishe timu ligi kuu, sharti ligi kuu, tukae tujipange vizuri zaidi, tuwekeze vizuri, bora watusaidie kwenye klabu.
Maeneo gani yalikuwa na makosa zaidi?
Maeneo gani kulikuwa na makosa zaidi?
Maeneo sehemu zote, sababu siwezi kusema backline au midfield au striker, sehemu zote tulikuwa tuna madhaifu, sababu ufungaji wetu ulikuwa sio mzuri, backline yetu ilikuwa sio nzuri, tunasema kwa sababu tunafungwa na game zote sisi tunafungwa, kutoa game tatu tunafungwa goli 4-4, lakini game nyingi sisi tunafungwa 1-0, 2-1. Kwa hivyo hapa hakuna kulaumiwa hata mmoja, yake mambo yetu pembeni, basi focus msimu wa championship mwaka huu, tujue tunafanyaje kuirudisha timu ligi kuu.
Lakini mbali na hapo, wewe kwenye kipindi chako ulifunga magoli 20 na umezungumza kwamba
Mimi nimestaafu na magoli 26.
Magoli 26.
ulifunga magoli 26 msimu mmoja,
26, so 20, 26 mwaka 600, goli 26.
kwa msimu mmoja. Nini kilikusaidia zaidi? Ni wewe mwenyewe ama timu uliokuwa nayo kwa kipindi kile? Inawezekana tunazungumza matatizo ya wachezaji wetu wa sasa, lakini kwamba hawakutani na msaada mkubwa wa kiwanjani kama wewe ulivyokuwa ukiupata.
Ushirikiano wa timu na timu inapokuwa timu bora, siku zote basi hata wachezaji wote tutakuwa bora, lakini ukisema haiwezekani kwamba atakuwa mchezaji mmoja bora, timu ikiwa bora na wachezaji wote watakuwa bora, na wakijituma kwa nia moja, mafanikio mtapata tu. Kwa sababu nikikwambia mimi 2003 Mtibwa nilikuwa goli scorer mimi 17, 2020, 2004 Mtibwa akawa mfungaji bora tena, katokea Mtibwa 2000 na ngapi, wachezaji tulifululiza kwa wafungaji bora kama miaka mitatu minne wa Mtibwa, sababu timu ilikuwa bora.
Sawa sawa. Sasa tukushukuru sana.
Haya, asante.
Okay. Ni Abdallah Juma huyo mshambuliaji wa zamani wa Mtibwa Sukari. Unajua Mtibwa ya sasa hivi imekuwa ndembe ndembe Lakini Mtibwa ya kipindi kile ilikuwa ukikutana na wakatamiwa, basi ni wakatamiwa kweli kweli, huoni miwa yenyewe, unaona vile wanavyokatia miwa.
kabisa.
Kabisa, yes.
Yeah, mimi naikumbuka Mtibwa ya mwaka 99 2000 ya kina Kasimu Isa Chim, akina Zuberi Katwila hawa, walikuwa wana mtu mmoja alikuwa anaitwa somebody Kasimu Wabuda, Monja Liseki, Meki huyu na Meki unajua ilikuwa si mwanzoni sana. Unaona, lakini naye alikuja akaingia, akaja akaongeza nguvu na ndo naamini ndo alikuwa ndo mchezaji mdogo. Na kulikuwa na mtu mwingine yuko Zanzibar pale Forodhani pale, nimemsahau kwa jina, lakini Ramadhani Hamza Kidiru kama unamkumbuka vizuri, na wengine wengi tu walitumikia Mtibwa Sukari, na ilikuwa ni Mtibwa bora yenye kutisha. Ilikuwa sio Mtibwa ndembe ndembe, Mtibwa ambayo ukikutana nayo na walikuwa wanaweza pia kubishana hata kwenye sajili. Kama unakumbuka mwaka 2000 walisumbuana sana na Young Africans kwenye usajili wa Mohamed Abdulkadir Tashi. Wakati huo msimu wa nyuma yake tayari mwisho hapo kwenye Yanga Kasimu Isa Chim walimtumia tiketi akapanda boti mpaka kuja Dar es Salaam, kufika hapa na mbona kibao kimebadilika bwana Jamal Baiza. Akachukua. Kwa hiyo hizi purukushani hizi Mtibwa walikuwa wanazifanya kwa dhati ya moyo kwamba walikuwa wanahitaji kuwa wakubwa. Na inawezekana pia huu sasa ulioingia sasa hivi jamaa kukaa pembeni ni kama vile ndo Mtibwa amefanya drop down, lakini kipindi Baisa anaisimamia Mtibwa Sukari mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, na tutakuja kumtafuta atuambie mwenendo wa Mtibwa unapotelea wapi. Hayo yote tutakuja kuyasikia kutoka hapa hapa kwenye Sports Venue. Lakini kuna mambo ameyazungumza. Amezungumza namna ambavyo wachezaji wanauchukulia mpira wenyewe na namna ambavyo wanaishi kama wachezaji. Labda Magoka, unalipokeaje hilo?
Mimi nafikiri ameongea vizuri sana kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza kwenye wakati tofauti na huu. Pengine kuna experience ambayo aliwahi kuipata ambayo ni tofauti na experience ambayo wanakutana nayo vijana wengi wanaocheza kwenye soka letu. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho nitaondoka nacho kutoka kwenye speech yake na kile ambacho alikiongea ni namna ambavyo amesema ushindani umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Watu wamewekeza, zimewekwa fedha nyingi. Kuna baadhi ya wachezaji wanasajiliwa kutoka nje, wanakuja na ubora mkubwa pia, tofauti na miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma kidogo wakati wao ilikuwa ni ngumu kuwa na influx ya wachezaji wengi sana ambao ni wa kigeni na wenye quality ya hali ya juu kama ilivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo timu nyingi zimewekeza na ushindani umekuwa mkubwa. Lakini pia mimi nitaongeza point nyingine ambayo mara nyingi unajua walimu wengi wamekuwa wanaamini kwenye soka la kisasa mara nyingi wanaamini kwenye kucheza na washambuliaji ambao sio natural strikers, yani wale washambuliaji ambao wanapenda zaidi kusimama kwenye eneo la box. Mara nyingi wanapenda wale washambuliaji ambao ni mobile, yani mshambuliaji ambaye anaweza kutokea either upande wa kulia, upande wa kushoto, awe na uwezo wa kucheza.
Hello.
Halo.
Habari za saizi?
Kuhusika kwenye shambulizi kwa maana ya kwamba either timu ambayo itakuwa inapiga mpira mirefu imkute mchezaji aweze kuhold, kuwasubiri wachezaji wengine ambao wanakuja, au mchezaji ambaye anaweza kuhusika pia kwenye zile combination plays akafanya timu icheze na kupumua kwenye eneo la juu. Walimu wengi wamekuwa wana prefer wachezaji hao kwa sababu mpira umekuwa tactical sana, yani umekuwa kimbinu zaidi, tofauti na miaka ya nyuma ambapo zaidi ilikuwa ni vipaji. Yani ukimkuta mtu ni striker, ni striker kweli ambaye anaweza kuweka mpira kwenye net, na walikuwa ni wengi ambao wana uwezo huo. Sasa kwa hivi karibuni tumeona nchi yetu imekuwa ina struggle kwenye namna ambavyo inaweza kumpata mshambuliaji wa kati. Hilo tumekuwa tukiliongelea mara nyingi. Mtu wa mwisho kufanya vizuri zaidi akiwa ni mshambuliaji wa kati ambaye ni mzawa, nafikiri ni John Bocco. John Bocco amefanya vizuri na alikuwa na consistency. Na nafikiri hata kwenye numbers, kwenye washambuliaji ambao wamewahi kufanya vizuri kwenye ligi, John Bocco yuko pale, amefunga mabao mengi, consistent wise amekuwa na consistency kutoka msimu mmoja, msimu mwingine mpaka misimu inayofuata akiwa anafanya vizuri, akiwa na Azam, akiwa na Simba, ameonyesha hiyo quality. Lakini Timu taifa sasa linamkosa yule mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu wanakuja vijana wengi, lakini wanakuja na one season wonder. Yani unakuta anaibuka mtu kama Adam Salamba, anatokea msimu mmoja anafunga mabao mengi, anaondoka. Anakuja Juma Luizio anafanya vizuri, anakuja huyu nani Waziri Junior Shemtembo, Washambuliaji wengi wapo, lakini kinachokosekana ni namna ambavyo wanakuwa hawako consistent, yani hawawezi kuonesha kile kitu kwa mwendelezo.
Yes.
Tulimuona mmoja kati ya washambuliaji ambao kuna namna walikuwa wanakuja kwenye njia hizo kama Reliant Lusajo. Alikuwa ni mmoja wa washambuliaji ambao kila msimu alikuwa anaweza kukupa digits, yani anakupa double digits, anaweza kufunga mabao 10 akiwa na timu ya kawaida. Anafunga mabao 10 msimu huu, msimu ujao anaweza kufunga 9, anaweza kufunga 10, lakini this season hatujamuona kwa sababu nafikiri alipata majeraha, alikuwa na TRA. Ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini still tuna struggle kuwapata hao washambuliaji kwa sababu hata uzalishaji wetu kuanzia kwenye ngazi za chini kwenye vilabu, kwa maana ya kwenye hizi academies, hizi timu za mataifa za under 20, under 17, bado hatujapata wale wachezaji ambao wana huo uwezo wa kwenda kumalizia zile nafasi kuwa washambuliaji wa kati. Nitakutolea mfano kwenye Serengeti Boys ambayo imefanya vizuri hapa kule nchini Morocco. Ukiangalia mshambuliaji ambaye alikuwa anawekwa kama mshambuliaji wa kati, kwa sababu ile ndio future ya timu yetu ya taifa. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa anawekwa kama mshambuliaji wa kati ni Lukman Mbalasalu, ambaye Lukman Mbalasalu ni kijana mdogo ambaye yuko versatile sana, anaweza kucheza nafasi nyingi kiwanjani, anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama inside 10, lakini pia alikuwa anafosiwa kucheza kama namba 9 kwa sababu kuna namna ambavyo Nsanganzelu alikuwa anaona kwenye timu yake hakuna mtu ambaye anaweza kumpa hicho kitu ambacho anakitoa Lukman. Lukman yes, ana kimo kidogo, kuna qualities za striker anazikosa ambazo ukimhitaji striker pure unazikosa ndani ya Lukman Mbalasalu, lakini mwalimu alikuwa anamwamini kutokana na zile factors tofauti tofauti alizokuwa nazo ambazo zinamtofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu naamini kuna namna ambavyo mabadiliko kisoka, kwa maana kutoka kwenye lile soka la kizamani kuja kwenye modern football, kuna namna imeondoka na wachezaji wengi ambao pengine ni wazuri kwenye kufumania nyavu lakini sio wazuri kwenye system ya team. Kwa hiyo walimu wana prefer kuwaweka nje, kuanzisha wachezaji ambao wako mobile zaidi, wanaweza kulink up na team na kufanya mambo mengi ambayo ni ya kimbinu zaidi, tofauti na kuweka mpira kwenye net. Hiyo ni moja, lakini pia kuna namna ambavyo ameongea wachezaji wetu wajitume, wajitoe, yani ionekane mchezaji kukaa benchi au kukosa nafasi inamuuma mchezaji binafsi, au anaweza kwenda kuonesha kitu, kwa sababu nitakupa mfano, Simba wamefanya usajili wa Baraka Mwangosi, ni mchezaji mzawa ambaye ametoka Mbeya City, lakini ukimwangalia Baraka amekuja wakati ambao Simba wanamhitaji kabisa striker, yani wanahitaji mtu ambaye at least Selemani Mwalimu akipata tabu anaweza yeye kuingia, lakini angalia namna ambavyo amekuwa akipata nafasi, huoni kile kitu ambacho unakihitaji kutoka kwa Baraka Mwangosi. Ni mchezaji ambaye kuna vitu ambavyo inawezekana ana ubora kwenye hivyo vitu, lakini namna ambavyo anaweza kufanya vitu kimbinu imekuwa ni changamoto kwa upande wake, na namna ambavyo anaweza kuisaidia timu aidha kutengeneza au kufunga mabao. Kwa hiyo kwangu nafikiri hizo ni miongoni mwa sababu chache ambazo nahisi kuna namna zinatufelisha baadhi ya wachezaji wetu kutofikia malengo ya kufunga mabao mengi. Naweza kuchukua wasaa huu kumpongeza Maabad. Unajua Maabad ndo mshambuliaji mzawa ambaye ameweza kufikisha mabao 10 msimu huu pekee.
Okay.
Yeah.
Kwenye laini tunaye Mohamed Hussein Daima.